الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثيل له ولا ضد له ولا نظير له ولا شبيه له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، بعد kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ikhwata al-iman, Mola subhanahu wa ta'ala ametuumba jinsi ya wanadamu kuwa umbile lake mwanadamu ni mtu mwenye kuboeka na kitu kwa haraka. Nature ya mwanadamu ni mtu mwenye kupenda upya kila wakati. Nature ya binadamu ni mtu kupenda vitu tofauti tofauti. Mungu subhanahu wa ta'ala ametuumba hivyo. Ukimweka mtu katika sehemu moja ataboeka, ndo Mungu akaleta kitu cha safari, aweza kutoka hapa kaenda mahali pengine, akabadilisha hali ya anga na hali ya hewa na mazingira yaliyo karibu yake. Chakula, Mungu subhanahu wa ta'ala hakuweka chakula sampuli moja, ameweka chakula anwa. Mungu subhanahu wa ta'ala hata mwanadamu kuumbwa kwake hakuzaliwa moja kwa moja akawa yatembea. Kwanza bebwa, kisha akaanza kutambaa. Kutambaa mwanzo na kukaa kwanza, atatambaa, akae, asimame kidogo kidogo, atembee, na mwisho kutembea pia huja kukamalizika. Kwa ufupi, mwanadamu amewekwa ni mtu ambaye kwamba hana constant state, yani yeye always ni flexible, always looking for change. Kila wakati mwanadamu yeye atafuta kubadilika, habaki katika sampuli ile moja. Ndio Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba sisi. Ikiwa ni hivyo basi, sisi lazima kama Waislamu katika mambo yetu yote kila wakati tuwe na tajdid, kila wakati tuwe na renovation na renewal na relook, kuangalia upya katika kinachokifanya hichi, vipi tutakifanya kwa njia bora zaidi. Hata binadamu, hata shetani Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Hijr alivyomwambia Ibilisi amsujudie Adam akakataa, mwisho akamwambia qala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nati ila yaumiddin. Akamwambia qala rabbi fa'anzirni ila yaumi yub'athun. Akamtoa katika rehema yake Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni katika watu uliokuwa na laana, uliokuwa mbali na rehema. Akamwambia basi Mungu nipatie mimi allowance niishi mpaka siku watakao, yani mpaka last day, siku ya mwisho katika umri kama huu. Mungu akamwambia innaka minal mundarin, wewe utaishi bado, yani utashapawa lile unalotaka utaishi. Akamwambia madamu umenipatia, qala rabbi la qala la uzayyinanna lahum fil ardi wala qala rabbi bima andarta la uzayyinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in. Akamwapia Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ile muda ulionipatia mimi, la uzayyinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in, mimi nitawapambia mabaya kila wakati kwa shakli tofauti. Yani Ibilisi akuletea maasi ya leo hivi hukupenda, kesho atakuletea kwa njia nyingine, ata update maasi yake. Hii umependa ukaboeka nayo, atakuletea updated maasi nyingine. Shika social media tu wewe, imeanza WhatsApp, Mwanzo ilikuwa kabla hapo WhatsApp, kuna watu sijui kama wengine walipata hapa, kulikuwa na MiG 33. Baada ya MiG 33 ikaja WhatsApp. Kutoka WhatsApp ikaja Facebook. Facebook ikaja Instagram. Instagram ikaja Snapchat. Snapchat sasa tuko TikTok. Sijui tena baada yake ni TikTok ama ni bajaji. Yani baada hapo bado tena kuna mengine yaja. Huu ni shaitani asema la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. Yani yale maasiya mimi sitawapatia watu fulani maasiya kwa maasiya ni hii mpaka tabweka. Yani kila wakati namletea njia mpya ya kufanya maasiya ili asibweke. Lao ingekuwa shetani hana update, watu wangewacha maasiya, watu wabweka, watu wapenda kugura. Kwa hivyo shetani akawa kila wakati yeye aje update, lakini Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia fanya. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye ndo afdalur rusul na ashrafur rusul na akramur rusul, Mola Subhanahu wa Ta'ala alipoumba mitume akawatuma Nabii Adam, wahesabu wote ukiwa ni rusul na anbiya, ikiwa malaki ya malaki, kama dini ni ile ile moja, dini tofauti, la ilaha illa Allah, dini ni ile ile moja, Mungu ni mmoja. Kama dini ni moja, kwa nini Mungu kila baada ya time atume mitume tofauti? Kwa nini kuna haja gani Mungu after every time kutuma mitume tofauti? Utasema labda watu wasahau watakumbushwa. Sawa, watu wasahau. Mbona kila mtume kitabu chake tofauti? Mbona kila, kama ni kumbusho peke yake, mbona kila mtume ana kitabu tofauti? Kitabu tu, mbona kila mtume ana muujiza tofauti? Huyu ni fimbo, huyu ni moto, huyu ni jua kutoka kadha, huyu ni mwezi kupasuka. Kila mtume ana, huyu ni ngamia kuingia katika, kila mtume ana muujiza wake tofauti. Sababu nini? Sababu mwanadamu apenda different, yani apenda tofauti, apenda kuona kitu kipya ambacho ukiniletea muujiza ya Nabii Musa mimi sitaki, nataka kuona muujiza nyingine mpya. Kwa hivyo Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia kuwa katika kutuma wale mitume, hatumi mtume na njia zile zile, skills zile zile, means zile zile. Message ni moja, la ilaha illa Allah, lakini uslubu, kaifia, namna ya kupreach tofauti kila mtume, kwa sababu watu wapenda kubadilika. Kuanzia Nabii Adam mpaka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna isipokuwa la ilaha illa Allah, lakini watofautiana, huwa na Qur'ani, huwa na Injili, huwa na Zabur, huwa na fimbo, huwa na nyoka, huwa na kadha, huwa na kadha. Yote kwa sababu sisi wanadamu tuumbwa kupenda tofauti. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, maanake yeye pia atakufa, akasema Mola Subhanahu wa Ta'ala la yab'athanna, atatumiliza ala ra'si kulli mi'ati sana, juu ya kila miaka 100, man yujaddidu lihadha ad-dina amrah. Kila miaka 100 Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatumiliza watu watakuwa wanafanya upya, wanaleta updating katika dini yake. Update, badilisha la ilaha illallah ni ile ile, lakini namna ya kuipendekeza watu la ilaha illallah. Vipi mtoto wangu atapenda la ilaha illallah ile ile ya mtume, lakini zama tofauti? Kwa hivyo lazima sisi tujitambue kuwa lazima tubadilike katika da'wa yetu. Ikiwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuma mitume kila wakati tofauti, Mtume mwenyewe amesema watu watakuja kubadilisha uslubu katika dini na kufanya upya, na mfano wao kina Imam Al-Ghazali, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Imam An-Nawawi, Salahuddin Al-Ayyubi, wote hawa ni mujaddiduna, ambao kwamba kila wakati wakija wanaleta mbinu mpya. Hapa kwetu mathalan wako ulama kadha na kadha, ilikuwa zamani hakuna madrasa, akaleta madrasa. Ilikuwa zamani hakuna hafla, akaleta hafla. Yani mambo kwamba yataleta watu pamoja na kupendekeza, muhimu ni mbinu, lakini ile lengo ni ile la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Na Mtume Mungu akasema kwenye Qur'ani, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirusul. Message ni ile ile moja, hakuna message tofauti. Ile ile message walioambiwa mitume, message ni ile ile. Lakini Mungu pia akasema wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi, hakuna mtume tumemtumiliza isipokuwa kwa ndimi ya watu wake, yani kwa lugha ambayo kwamba watu wake watamfahamu. Na lugha si maneno peke yake, lugha manake style, lugha manake fashion, lugha manake yani Kila ambapo kwamba yavaa katika da'wa, katika style na fashion na lugha, yote haya Mungu asema wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi. Kwa hivyo wewe huwezi kuchukua mbinu zilizokuwa miaka 400 nyuma ukataka kuwafanyisha watu wa mwaka huu. Japokuwa yote ni dini, yote ni sheria, yote ni Qur'ani, lakini lazima tubadilike. Ukiangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika da'wa yake ilikuwa kuna watu wakiitwa ahlus sufa, kina Saidina Abu Huraira na wengineo, walikuwa always na Mtume, wakikaa na yeye, wakisoma na yeye mchana usiku, wakatoka ni ulama. Na kuna watu wakija kwa Mtume ni mabedui, Arabi, yaja kwa Mtume amwambia idni ya Rasulullah, nipatie mawaidha, wala tutil, wala usinifanyie marefu, sitaki story ndefu. Aja kwa Mtume bedui amwambia Mtume nipatie mawaidha na sitaki ufanye marefu, nipe short and clear. Mtume akamsomea aya, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, atakayefanya jema kiasi ya atom ataona, na atakayefanya baya size ya atom pia. Yule Arabi akasema tosha, tosha. Akalia akalia, akamwambia tosha, akaenda zake. Mtume akasema faquha ar-rajul, huyu ashafahamu lengo nini. Angalia uslubu wa Mtume. Kuna watu pengine walikuwa wamekaa na Mtume miaka mingi lakini hawajafahamu longe hilo. Mwingine akaja kwa Mtume sallam, sahaba Arabi bedui, akamwambia niambie Mungu amenifaradhishia nini ya Rasulullah? Mungu amenipa amri gani? Akamwambia Mungu amekuamrisha swala tano na ukiongeza ni kheri. Akaambia niambie katika saumu Mungu ameniamrisha nini? Akamwambia Mungu amekuamrisha ufunge kila mwezi wa Ramadhani, ukizidisha ni kheri. Niambie katika zaka Mungu ameniamrisha nini? Akaambia Mungu amekuamrisha zaka kwenye kadha kama ni, akamweleza ile zaka mafungu yake, ukizidisha ni kheri. Akamwambia tosha, akamwambia tosha, basi mimi nitafanya uliosema yale faradhi, wala siongezi hata kimoja, siongezi hata na wala sipunguzi. Akamwambia tosha, akamwambia tosha. Akamwambia Mtume sallam akasema aflaha in sadaqa, ikiwa amesema ukweli basi amefaulu. Yani kwa ufupi amefanya ile ilmu alwajib peke yake, yale ya faradhi peke yake ameyachunga, hana sunna na hana haramu, amefanya yale faradhi. Mtume akasema aflaha in sadaqa, ama katika riwaya dakhala aljanna in sadaqa, akiwa amesema ukweli ataingia peponi. Kwa hivyo Mtume alikuwa na uslubu tofauti katika da'wa yake. Sisi leo tunalalamika kama jamii ya Waislamu katika Mombasa hii na Kenya kwa jumla, watoto wetu hawataki tena kusoma madrasa, watoto wetu hawataki kushika dini, watoto wetu hawapendi dini, watoto wetu tunalalamika kila siku, watoto wetu kadha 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 kadha. Kweli watoto wetu ni kadha, na kweli shetani afanya kazi yake. Swali, kwa nini sisi tulale? Ikiwa shetani afanya la uzayyinanna lahum, wapamba kila siku, kwa nini sisi watu wa kheri tusipambe ile kheri yetu? Wasema ulama kuwa ulimwengu wetu huu ni suqul ardhi washira, ni ulimwengu wa display. Eza kwa mimi Muhammad nina duka langu, nina mali original, mali nzuri ndani, lakini display yangu niko katika mahali kuna sewage nje, ile duka lenyewe ni kibanda, bamba limpasuka linishika kutu, haina jina, ya display yangu nje kule iko vibaya. Mwingine fulani ana duka mali feki chungu nzima, lakini mlango wake wa kioo, barabara yake ina kabro kwenda kwake, ukiingia ndani kuna AC. Mtu wa nje akija atakwenda duka hili ama atakwenda duka hili, haangalii kule, angalia display. Watu siku hizi waangalia display iko vipi. Kwa hivyo sisi watu wa haki tuna dini ya kweli, tuna mafunzo ya kikweli, tuna akhlaqi nzuri, lakini twashindwa katika kudisplay vizuri. Sheitani yeye amesema la uzayyinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in, mimi nitawapambia pambia, wakija wataona hapa kuna starehe, hapa kuna kadha, hapa kuna kadha. Kwa hivyo na sisi ni wajibu wetu kila wakati kuangalia katika masala yetu, hii imekaa sana hivi, kwa nini tusi update? Kwa nini tusi upgrade? Ukikataa ku upgrade wewe, ulimwengu utakuacha.
Wewe kama mzazi, ikiwa hutaki kuupdate, watoto wako watakuacha. Mwalimu hutaki kuupdate, wanafunzi wako watakuacha. Chukua mfano wenye iPhone na simu za Samsung. Ukiwa wewe simu yako watumia, ikaja software mpya, ikiwa huku download ile software mpya katika simu yako, kuna application fulani itakuwa hazikubali kufanya pale. Kweli morongo? Kwa nini hazitaki kufanya? Kwa sababu haiendani ile application na software yako, hazichukuani. Kwa hivyo na mimi na wewe mzazi kwa mtoto, ikiwa hutaki kubadilisha uslubu, itakuja kati wewe na mtoto hamuelewani, itabidi utafute ustadhi, njoo zungumze na mtoto wangu, kwa sababu wewe na yeye kuna gap kubwa imeachana. Vile vile mwalimu na mwanafunzi, ikiwa hutaki kuupdate mwalimu katika skills za kufundisha na kumpeleka mtoto skuli na madrasa, utakuja kati watoto madrasa leo tuulizane sisi bondeni hapa tuonoka na Old Town, kila madrasa, kila miaka ikienda madrasa kuna watoto wangapi? Leo kienda madrasa nyingi watoto wazidi 30. Skuli na watoto wangapi? Hizo hao 30, 20 na ni wale wa raudha alif, raudha ba, wale watoto miaka 6 7 hawajafika hapa primary bado. Wakishafika hapa primary hakuna tena watoto madrasa. Sababu nini? Shetani kweli afanya kazi yake, hatukatai. Lakini sababu ya pili, sisi kama walimu na wazazi na wote stakeholders kwa jumla kama jamii, hatujakubali kuwatwafana sisi kuupdate na kuupgrade katika masala yetu ya dini. Twalaumu watoto tu, hawataki kuja, hawataki kuja. Wewe mfanyie anachotaka na yeye atakuja. Anta turidu wa ana urid. Wewe mzazi wataka na mimi nataka, fanya vile mimi nataka na mimi nitakufanyia. Wasema wazungu, scratch my back, I scratch your back. Wewe nikune mimi na mimi nitakukuna, lakini wewe hutaki mimi tu, wewe njoo madrasa naja, njoo sikiza maneno yangu, lakini mimi nakwambia nipeleke trip skuli, tuenda trip na mimi nipeleke trip. Trip hiyo mambo ya bid'a, wazungu wanaleta mambo. Mimi mzazi nataka kupelekwa mahala mahali fulani kutembea mimi na ndugu yangu. Haya mambo ni katika mambo kadha na kadha na kadha. Wewe kila kitu wako ni no no no, toto mwisho hakusikizi maneno yako na madrasa hataki tena kwenda. Kwa hivyo lazima tubadilike katika uslubu wetu na tusiwe ni watu wenye kublame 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 watoto na jamii. Kwa sisi kama wazazi vipi tutabadilisha? Kweli tumesema shetani na dauri yake, na Mtume ametuambia hakuna zama zitakazokuja isipokuwa kila zama ni mbaya zaidi, lakini Mungu asema illa ibadaka minhumul mukhlasin. Kuna watu shetani hataweza kuwapoteza, na sisi tunataka tuwe katika hao watu. Mtu akwambia wewe wapanga camp, wapanga trip, watu tayari ulimwengu ndivyo hivyo hivyo, hata ukaweka trip na nini watoto hawaji, waje 10 inshallah, lakini wewe unjaribu, umefanya effort yako, umefanya bidii yako, amekuja aliyokuja, lakini wewe wajaribu, kuna wewe ku catch with time. Skuli exams zatolewa na karatasi nzuri, madrasa exams waandikiwa na mkono, andika Zaidun qaimun, iribu wewe mwenyewe na kalamu yako. Skuli kuna softboard, madrasa bado ni choki na kalamu. Skuli kuna projector, madrasa bado ndio wazazi hawalipi fees za sawa sawa, lakini mimi nasema walimu na wazazi na wote lazima, kama kweli tunataka watoto warudi madrasa wapende dini, lazima na sisi tupate updating katika madrasa zetu. Umma una khairi. Mtume sallam asema ummati kalmatar, umma wangu ni kama mfano wa mvua, la yudra awwaluhu khair ama akhiruhu, haujulikani mwanzo wa umma wangu ndio khairi ama mwisho wake ndio kuna khairi. Kwa hivyo ni wajib sisi kama umma kukaa na kufikiria vipi tutabadilisha uslubu wa da'wa, wa illa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tunqadanna ura alislami urwatan urwa. Haya misingi ya Kiislamu, swala, Qur'ani, akhlaqi fulani na fulani, ukweli, uaminifu, zitakuwa zaja zikifunguliwa fundo zake moja baada ya moja. Akasema sallam, kila ikifunguliwa urwa, kullama naqadat urwatun tamassaka an-nasu billati taliha, urwa moja ikiwachwa, msingi mmoja ukiwachwa, watu washika msingi ulioko baada yake. Kwa nini ya Rasulullah? Kwa sababu hakuna option B. Leo ingekuwa kuna option B, watu wasingeenda next, watu wangetafuta badali yake nini hii. Lakini tumesema kullama nuqidat urwatun tamassaka an-nasu billati taliha, swala imewachwa, watu angalia waenda chini, ilikuwa watu baki pale pale, tutafute badali ya hii. Leo watu hakuna tena badali, watu waenda washuka, wakishuka mpaka itakuwa dini mbaki shakli. Tunasema mpaka itakuja wakati lam yabqa min alqur'ani illa ismuhu, Qur'ani itakuwa hakuna isipokuwa jina tu la Qur'ani na drawings za Qur'ani. Kwa hivyo lazima tukubali sisi tubadilike, tuangalie uslubu mpya. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwenye hadithi, man raa minkum munkaran, yoyote ambaye kwamba ataona munkar, hadithi maarufu Man raa minkum munkaran, atakayeona munkar akasema falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati', abadilishe kwa mkono wake, akiwa hakuweza abadilishe kwa nini? Fabilisanihi, hakuweza fabiqalbihi. Turudi nyuma, Mtume alisema man raa minkum munkaran falyughayyirhu. Nini maana yughayyirhu? Maana yake falyuchangehu, maana yani falyuchange, yani falyubadilisha. Hakusema Mtume falyuzilhu, hakusema ukiona munkar ondoa munkar. Munkar huwezi kuondoka. Wewe ukimwambia mtu usikae maskani hii kwa mgokaa, kesho hukumpa badali ya ile kazi anayofanya, atarudi pale pale ama tena maskani nyingine. Ndio Mtume akasema falyughayyirhu, abadilishe. Mtoto waenda, mbona uenda usiende skuli kule kuna kadha kuna kadha, sasa ni wakati madrasa. Kwa nini naenda kule? Mwekee madrasa kile kitu. Na wallahi watoto wetu ni wazuri. Tunazungumza out of experience. Sisi tumetangaza camp kabla ya juma mbili hapa, tukaenda siku tatu na vijana watamu, watoto 42. Alhamdulillah wamekwenda, tumekaa na wao. Pengine baadhi yao walikuwa wamekuja wamelazimishwa na wazazi, lakini ukikaa naye mtoto akwambia wallahi mimi nilikuwa ninakataa kwa sababu babangu alivyoniambia ni camp, au mamangu alivyoniambia ni Islamic. Ilipoingia Islamic camp akasema hapo tupelekwa tablighi msikitini, kwa ile msikitini tupelekwa kwenye sijui yani mambo ya kizamani zamani. Nikasema mimi, akakataa, nikalazimishwa nikaja. Lakini sema nilipokuja nimepata different atmosphere kabisa, perspective yangu ilikuwa tofauti na nilivyoona. Kwa nini? Kwa sababu how you display kile kitu unachokiweka. Wengine wakasema oh, sijui mwaika hizi saini holiday watoto waende madrasa, nyinyi mwaika camp, fikra za kizungu mharibu watoto. Kwanza katika wale walioshiriki hao age waliokuja 42, pengine wakiwa waenda madrasa ni 7, alhamdulillah. Kwa hivyo majority hawaendi madrasa, ilikuwa wakae nyumbani. Na hao wanaokwenda madrasa wengi ilikuwa waenda kuwa wako pushed kwenda madrasa. Lakini pengine akija pale akiona uslubu na akhlaq, akipata picha nzuri ya Uislamu, pengine atapenda zaidi madrasa akirudi. Pengine yeye hana haja kuwa mwanachuoni, atakujua ilmu alwajib yake, kisha aende zake afanye shughuli zake. Kwa hivyo watoto wetu wana kheri, lakini sisi tukosea katika approach. Kama vile shetani halali na sisi tusilale. Kama vile shetani kila yawmin huwa Mungu Subhanahu wa ta'ala, afwan, shetani yeye yuko katika la yuzayyinanna, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku yuko fi sha'n, na sisi tuwe katika sha'n ya tajdidi, tuwe katika sha'n ya kubadilisha. Vipi tutapendekeza watoto wetu dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hiyo ndio iwe risala yetu na ujumbe wetu. Mfano sasa hivi tulikuwa holiday ishamalizika, leo ni mwisho skuli, watu warudi Jumatatu. Na hili tangazo limetangazwa kila mahali. Watoto wametangaziwa holiday classes form 2 na form 3. Gavana wetu Mungu amhifadhi amzidishie kheri zake, akasema kila mtoto anayekwenda shule holiday class, maana watoto hawaji, sio na madrasa, wako nyumbani, kila anayekuja atapewa shilingi 100. Transport yake ngapi? Shilingi 100. Na shule inayofanya holiday class itasaidiwa, itapewa shilingi 50 lunch kila mwanafunzi. Sisemi yani skuli ni mbaya yote, lakini nakwambia angalia watu wanavovuta watoto katika mambo yao. Mtoto akija transport ni ngapi? 100, shika 100 yako. Lunch shule mtoto aje ni ngapi? Shilingi 50. Hiyo imetolewa shule zote kuwa mtoto apawa 150, 50 ya shule ya siku na 100 ya mtoto ya siku ya transport yake. Sisi madrasa mtoto akitaka kuja amjona shilingi 5 ya Alhamisi. Zamani kwa shilingi 5, siku hizi ni ngapi? Kweli zamani ilikuwa ni sawa, ni wakati wake, lakini leo mtoto ataka umpatie wewe, umpendekeze wewe. Kule skuli ya pawa, wewe omba njoo utoe, atatoa. Kule skuli amwambia njoo mimi nitakupa mimi. Wewe madrasa atakwambia njoo nipe wewe pesa muhimu. Ndio ustadhi maskini, hali ngumu, hali hana chote, lakini sisemi haya lawama hii, simwambii yani haya masala ya kuwa upya, sizungumzi, nazungumza na maustadhi peke yake. Sisi sote kila mtu ana jukumu lake hapa.
Wewe mwenye uwezo vipi utamsaidia ustadhi kufanya tahdith na updating? Wewe mzazi vipi utakubali program ya ustadhi katika mambo yake ya madrasa ya kuupdate? Akwambia ustadhi kuna trip, umshajaribu mtoto wako umlipie, si upande wa skuli peke yake. Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'ani, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Hadith manake, wasema ulama, hadith manake update, tahdith min at-tahdith, yani wewe kila wakati ile neema ya Mungu aliyokupatia ifanye upya. Mungu asema kwenye aya nyingine, waqad khalaqnakum atwara, hakika tumewaumba ni watu ambao kwamba yani ni watu wenye kudevelop kila wakati, leo uko hivi, kesho uko hivi, kesho kutwa uko hivi. Kwa hivyo nikimalizia, ni masuhulia yetu sote. Dawa mitume ishamalizika. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Hakuna tena mtume atakayekuja baada ya Mtume Muhammad sallam. Lakini mtume amesema balighu anni walau aya, nifikishieni da'wa yangu hii. Na da'wa ina malengo na ina wasail, kuna aim na kuna means. Aim ni ile ile, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, lakini means lazima tukubali, we have to change, lazima tubadilike. Ilikuwa zamani madrasa timing ni kadha, tukubali sasa timing iwe tofauti. Ilikuwa kadha ni kadha, tuangalie wapi tuweza kubadilisha bila kuacha ile misingi. Maana kuna wengine pia watakaibadilisha kabisa kwamba madrasa mambo ya zamani, kwa hivyo tuyawache kabisa. Sisi la ifrat wala tafrit, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, sisi ni ummatul wasatiyya. Tuangalia lengo nini, watu wa zamani walifanya vipi, sisi tutafanya vipi kwa wakati wetu ambao ni munasib na watoto wetu, ili watoto wasituache nyuma na wanafunzi pia wasituache nyuma, na sisi kama walimu na wazazi, ukizungumza na mtoto mkinaishe vizuri. Perspective iliyoko nje kwa watoto upande wa dini ni mbaya. Mtoto mmoja asema, mimi sikudhani katika Uislamu, yani ni part ya Uislamu kucheza boli, kuoga swimming, kufanya boxing, kwa hii ni na mimi nafanya napata thawabu. Yani ameona watu wako katika Uislamu ni kama waingia mahali kwenye kiza, mimi nifanye usifanye, halali haramu, dhambi, moto, jahannam, kaburi, nyoka. Mtume sallam asema inna hadha ad-dina yusrun, hii dini yetu nyepesi na dini yetu ni nzuri. Mungu mwenyewe asema inna, Mtume asema inna Allaha jamilun yuhibbul. Kwa hivyo hata katika da'wa lazima ufanye jamal, upendekeze watu, watu wakubali, watu wafanye kadha, wafanye kadha. Mungu subhanahu wa ta'ala atuwafikie. Tuchukue ibra, tuangalie wengine wafanya nini. Hata kama ile ibra mathalan, ile skill imefanywa na makafiri, sisi hatuna, sisi mwache ukafiri wake, chukua ile faida. Asema Mtume, alhikmatu dallatul mu'min anna wajadaha yani kokote, yani hikma ni kama lost and found ya mu'min. Jambo lote zuri ni la Muislamu, kimempotea, akipata ni chake. Kwa hivyo usiambiwe hii fikra imeanzwa na makafiri, imeanzwa na wazungu. Almuhim ni kitu chaweza kuwahifadhi watoto wetu katika mazingira mazuri, chaweza kuleta natija nzuri, hata kama natija yake ni ndogo. Tujaribu kufanya inqadhu ma yumkinu inqadh, hata kama mathalan haitokuwa na natija, lakini umfanye effort yako. Mtume sallam asema kwenye hadithi, idha qamat alqiyama, idha qamat as-saa, kiyama kikisimama, wa fi yadi ahadikum fasila, na mmoja kati yenu nyinyi ana mbegu ataka kuimeza, ana mbegu ya mti ataka kuimeza. Kiyama kishasimama, lakini ana mbegu ataka kumeza. Mtume asema falyaghris, aifanye nini? Aimeze ile mbegu. Asema mimi kiyama kishasimama, na atakula haya matunda kwisha. Yani wewe fanya, hata kama no one will benefit, lakini Mungu akwambia fanya. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Mungu subhanahu wa ta'ala jalie min almuhsinin wa min alfaizin wa min almukhlisin wa min alnajihin. Mungu subhanahu wa ta'ala aturudishe kwake marejeo mazuri. Mungu subhanahu wa ta'ala atuwafikie sisi wote ambao kwamba washughulika katika masala ya dini na da'wa kupata fikra za kubadilisha uslubu wa da'wa, kupendekeza watu dini, kuwavuta watu katika dini kwa kuwavutia na mambo kwamba wao wayapenda ya kisasa bila kuingia katika mambo ya haramu. Mungu subhanahu wa ta'ala jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.